Haleluya. Haleluya. Naomba uketi, keti kama mheshimiwa. Amen. Keti kama boss, keti kama mheshimiwa, usiketi kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. Una vipimo umepima mwenyewe, matokeo ni magumu kweli. Kwa hiyo keti kama unaruka na jeti. Amen. Keti kama mwalimu Simon pale, keti kama kijana wangu hapo amejiachia. Kanisani ni mahali pa kujiachia, pa kufurahi. Mwambie jirani yako karibu mheshimiwa. Hajazoea kuitwa hivyo, anashangaa. Mwambie tena karibu mheshimiwa. Umezoea mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri. Wewe unawekwa kwenye fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. Itabidi uitike tu be. Lakini kanisani wewe ni mheshimiwa, tunakuheshimu. Una sadaka ya muda, una sadaka ya fedha, una sadaka ya nyimbo. Hakuna sadaka ngumu duniani kama ya muda. Ndio maana watu hawaimbi kwaya wakati mwingine, sio kwamba hawapendi muda. Amen. Ukiona watu wazima wazima kama kina Olela au kina dokta wanakuja kanisani, ujue wametenga muda. Waheshimu sana. Amen. Muda. Maisha ya Dar es Salaam ni kama kanisa la Efeso, mfukoni mdomoni. Amen. Kanisa la Efeso lilikuwa kanisa lenye shughuli nyingi, halina muda. Kwa hiyo hata mimi hapa nitasimama kwa dakika chache. Mchungaji, ukiona naendelea nionyeshe ishara. Kwangu hakuna jambo jipya. Mhubiri sura ya 1 mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Binti Sayuni ana mwendo wa maringo na shingo iliyonyooka. Amen. Hakuna misi kimo chake kama cha kwangu, tumbo na kifua hapo hapo, hayupo huyo. Misi lazima shingo yake iwe ndefu kama huyo hapo huyo. Amen. Shingo ndefu. Mwendo utafikiri guta, miguu inapishana namna hii. Kwa hiyo kwa dakika chache, katika tabu kubwa duniani ni ile kiasi. Matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22, 23, tunda la kiasi. Kila jambo na kiasi. Sio tangu asubuhi kwa kwenye ibada huko Mwenge hale mpaka saa 4. Vitoto vitumbo vimetuna kama imekatika center bolt. Rudi kalee watoto, hata kulea watoto ni ibada. Amen. Kiasi. Watu wengine vikundi vimekufa kukosa kiasi. Fungua kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea wapi? Mwisho wa mumbi nafasi ya kuomba, maana anawachanganya ujue. Wanakwaya hawaombi. Mtakayempa kufungua kipindi anaombea ugali, anaombea mvua, anaombea jua. Kaombee kwenu huko, hapa fungua kipindi. Amen. Kwa hiyo kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama form 6. Kila kitu kiasi, wapendwa. Amen. Mwambie jirani yako kila jambo na kiasi. Mchungaji, ukiona naendelea nipige stop, basi inatosha. Amen. Hata ibada kwa kiasi. Bwana asifiwe. Nijitambulishe, naitwa mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire au rais wa mtaa Kifa Aozi au mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu. Hiyo mgahawa wa mateja huo, ugali jero mboga kwenu. Amen. Mke wangu Dr. Rose, ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Mke wake akiitwa Maria, usimwite Maria, kijijini mte Maria. Mumeo akiitwa Joseph, Joseph, mwite Jose. Na mimi mke wangu ananiita Rich. Narudi handsome babu ujue. Amen. Tuitane kwa mbwembwe. Amen. Na kwa nini najiita billionaire? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Jitabirie mema, jitamkie mema. Amen. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Naishi Madale Container, nimestaafu kazi mwenyewe kwa hiari. Bado miaka 5. Ushirika mzuri wa Wazo Hill. Wamenifanyia kila kitu. Fika mahali nikasema basi, miaka 5 inatosha, kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Kanisa linahitaji vijana, mimi umri huu nasinzia.
Mpaka nauliza tulishia wapi vile? Imani na unga. Inatosha mpendwa, amen. Lazima ujue unaweza kuishi hata nje ya kazi. Amen. Safari yako ya maisha hajaileta mwanadamu. Ayubu 23:10. Lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Amen. Hata nje ya kazi unaishi. Hata mume hajakuleta, mtaachana siku moja. Mmoja atatangulia, mmoja atabaki. Wataimba nchi nzuri ya meta meta. Wanaoimba hawataki kwenda. Wanakuimbia wewe tu. Na twendeni basi, si mbali, mbona hamji? Amen. Siku moja tutaachana tu. Na ndio maana kanisani ni mahali pa kufurahi mpendwa. Ndio maana vijana wanaruka, ni mahali pa kufurahi. Sehemu mbili duniani za kufurahi, nyumbani na kanisani. Nyumbani ukirudi utaingia na mguu gani, umeisha. Nyumba nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia ugomvi, hawalali. Ukilala unasukuma, ndio unafaa kulala. Kama studio ujue. Ndio maana kanisani wanasinzia. Tunakemea pepo la usingizi, waache walale. Nyumbani studio hawakulala, wakalale wapi? Hakuna cha pepo la usingizi wala nini, acha walale, wakalale wapi sasa? Na humu ndio mwenye raha, akalale wapi? Kwa hiyo maeneo mawili duniani ya kufurahi, nyumbani, kanisani. Amen. Kanisani ukiingia una furaha, umeisha. Ndio maana mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo, nenda. Amen. Kunjua uso wako mpendwa. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Upake lipstick, upake wanja, moyo umegoma na uso unagoma. Utakuwa kama umepaka nyumba rangi. Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Amen. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Anapelekwa mpaka India, unaumwa? Unaumwa? Moyo umekataa. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Amen. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, profesa wa kuoa Suleiman, wake 700, suria 300. We mke mmoja na kutoa mafua. Hata warefu wanaenda kulilia bafuni, mwanamke huyo mimi. Akirudi vipi sabuni, kumbe ametoka kulia huyo. Na hapa leo maonyesho, ufupi maonyesho, urefu uumbaji. Ni hapa maonyesho. Unene kupenda, wembamba fahari. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Masikio asikii, akipiga simu kama anarusha ndege. Hey! Tulia, kula chakula yako ende mbinguni. Amen. Ukifikisha miaka 60 ujue raia pacha wa mbinguni na duniani. Watakao kuvuta ndio hao hao. Unaanza kukataa chumvi, unaanza kukataa sukari, unaanza kukataa soda, unakataa vitu vizuri vyote. Ujue unaagana na dunia hiyo. Ukare karamu ya mwana kondoo mbinguni. Tulia. Usiende Nigeria wala wapi, kula hela yako ende mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Nimeacha kazi, nimeanzisha taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation, na nimesajili kisheria kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya. Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili, na mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Ukiona unapita kwenye changamoto ujue una kitu. Mwizi hawezi kuingia kwenye nyumba akaiba television ya kitambi, anataka flat screen. Amen. Amen. Kwa hiyo nashughulika na vijana wa dawa za kulevya. Hata pale nyumbani nimemwachia nyumba kijana wa dawa za kulevya. Mke wangu amesafiri na mimi nimesafiri. Kijana waliomkataa sober house wamemkataa kwao, ni naye pale miezi 6. Watoto wangu walikimbia chumba, saizi yuko safi, anapiga deki, anafanya kila kitu. Dereva wangu anajua nimekuja naye gift site, naomba usimame. Vijana wangu hao. Bonge la mtu bouncer. Tembea na mtu mwenye nguvu, unatembea na mtu we mwenyewe futi 2, alafu na mtu unatembea naye futi 2. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pia anashughulika na mashoga, sio mchezo. Nikutana na mashoga 100 Bagamoyo, wasomi wameolewa, wana hela.
Wanafadhiliwa na nchi za magharibi. Yule katibu wao anapata milioni 4 kwa mwezi, take home. Ameandika mradi wa milioni 400. Mke wangu amelia pale kutwa nzima, amepanga hoteli 100,000 kwa siku. Mtu mmoja, wamekaa siku 5, mashoga wote nchi nzima, wasomi. Bagamoyo hapo nimekutana nao. Mke wangu amelia, wamempa 365,000 akalilie kwao. Wenyewe wanasema support don't punish, ndio salamu yao. Support don't punish. Wewe unasema Bwana asifiwe, wao support. Mimi wamenipa milioni 1, nimesimama muda mfupi tu. Wamemwaga milioni 60 kwenye meza wanagawana. Mimi ndio rais wao wa Landumu na Ngada. Nina taasisi ya madada poa, najenga sober house kule Kibaha ya Hananja Compassion Foundation. Lakini natunza watoto wadogo miaka 3 mpaka 5 wanaotupwa, Real Life Ministry. Mimi mlezi, mimi muasisi wa Ananasifu Orphanage Center. Amen. Wanasoma bure form 1 mpaka form 4. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria kwa ajili ya wajane. Mimi mlezi wa Bethel Radio. Mimi niko kwenye parole ya Agustine Atonga Mrema. Ukisema hakuna kazi umesoma na kushangaa. Hakuna ajira, kazi zipo. Matatizo ya watu ndiyo kazi yenyewe. Amen. Umesoma, fanya kazi kwa juhudi. Hakuna nyumba ya maombi. Maombi ni uhuru wa bendera. Ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Fikra yako ikombolewe. Hakuna nyumba ya maombi, hakuna kontena la maombi. Unaweka wapi kontena pa kulala una? Hoja nirudi kwenye somo. Hiyo ilikuwa starter hii. Njoo kwangu Madale utanikuta hapo. Ukiuliza kwa mchungaji kwenye ukuta mkubwa, ukuta mrefu, pale Madale kontena, mtu yote anakuleta. Napokea vijana wa dawa za kulevya kila siku. Hakuna janga baya kama dawa za kulevya. Lakini kwa Mungu inawezekana. Kama kwa sauti yake mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji kwenye Kutoka sura ya 17. Kama kwa sauti yake jua lilisimama wakati wa Yoshua, Yoshua sura ya kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15. Kama kwa sauti yake Yesu maiti ya Lazaro ilisikia, Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Hakuna tatizo ambayo itaisikia sauti ya Yesu. Amen. Kila jambo linawezekana kwa Yesu. Tulia, mche Mungu. Amen. Fanya kazi. Katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Mvivu ni sawasawa na bawaba kwenye mlango. Unajigeuza tu, nimechoka, utakufa roho. Mimi hapa komaa. Napanda mina. We Mike vipi? Amen. Ngoja turudi kwenye somo wapendwa. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwa dakika chache. Waebrania sura ya 12. Lakini tunatoa vitabu hivi. Mamlaka ya dawa za kulevya wameturuhusu, na niwakaribishe kwenye maadhimisho ya dawa za kulevya duniani kila tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu yatafanyika kitaifa Dar es Salaam Mnazi Mmoja. Tarehe 2 ndiyo siku ya mwisho ya kilele. Mwaka wa jana tulikuwa Nyerere Square Dodoma. Karibuni mpate maelezo. Nimepokea vijana wengi pale wa form 5 wamejisaidia kwenye sahani ya chakula. Wamemleta kwangu kutoka Kahama. Kuna wanaovuta bangi darasa la 5. Angalieni watoto wenu wapendwa. Amen. Mkija kanisani Mungu awabariki sana. Vitabu hivi watu wakitusaidia, tunatoa vitabu tunagawa bure vioni, mashuleni ili upate elimu. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waebrania 12:1-4. Basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Amen. Bwana asifiwe. Somo la kwanza, Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao. Somo la pili, Yohana sura ya 16 mstari wa 29 hadi wa 33.